Wakiongozwa na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi hii leo wamezuiwa kujihusisha na siasa katika kanisa la Gathaithi PCEA katika eneo bunge la Githunguri. Viongozi hao walihudhuria harambee ya ujenzi wa kanisa ambayo pia iliwaleta pamoja viongozi wengine wa Kenya Kwanza. Mchungaji Peter Kinyanjui aliwataka wageni wake kuepuka kutangaza ni kwa kiwango cha pesa walichochukua wakichangia azimio ambalo viongozi walikosa kufuata, lakini wakaishia kutangaza mchango wa kila mtu. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Wiki mbili tu baada ya Rais William Ruto kuthibitisha kujitolea kwake kuchangia miradi ya makanisa, viongozi wa Kenya Kwanza walipatwa na mshtuko mkubwa hii leo katika kanisa la PCEA Gathaithi mjini Githunguri kufuatia kupigwa marufuku kuzungumza masuala ya kisiasa katika kanisa hilo. Mchungaji Peter Kinyanjui katika hotuba yake alisema awali kanisa lilipiga marufuku siasa kanisani na wageni waalikwa katika harambee ya ujenzi wa kanisa hilo walitarajiwa kuzingatia marufuku hayo.
Hatutaki mambo ya kusema hii rais ni nini, hapana, rais anameva, hapana, hapana. Tunasema come worship with us and we shall be very happy.
Lakini baada ya mashauriano na wazee wa kanisa, kasisi alilegeza mkanda wake na kuwapa kipaza sauti mwakilishi wa kike eneo hilo Anne Wamuratha, mbunge wa Kapseret Oscar Kipchumba Sudi na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii.
Hakuna mtu ako na shuku na wewe, kwa hiyo umetuambia leo tusiongee siasa, na hata mimi singeongea siasa, labda nyinyi mngeongea siasa, sijui. Lakini
Kweli lazima tuambiane kama wanasiasa, siku ya ibada ni siku ya ibada. Kuabudu Mungu, that is our calling. Siko hapa kwa sababu ya mambo mengine. Hata ndugu yangu wa Matangi nimemwandikia niko hapa.
Askofu kwa mara nyingine alimlenga Sudi huku akimtahadharisha mbunge huyo dhidi ya kutangaza ahadi zake za mchango, agizo ambalo lilionekana kufutiliwa mbali na viongozi hao.
Bwana Sudi, kwa sababu najua umekuja na pesa, usituambie ni ngapi. We fanya kuja na bahasha, hata kama ni ya rais, useme hii ni ya nani.
Alafu mimi mwenyewe nimeleta shilingi bilioni 2.
Hata hivyo, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba aliwakashifu viongozi wa Kenya Kwanza kwa kuchangia mamilioni kanisani kinyume na hali yao ya kifedha. Wamuchomba alikisia kuwa shilingi milioni 2 zilizotolewa na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi zilikuwa za kutiliwa shaka.
Lakini mjumbe kama mimi, kama yeye anatoa 2 million. Last Saturday alikuwa ametoa another 2 million pahali pengine. Last weekend alikuwa ametoa 5 million pahali pengine. Tungetaka kumuuliza anatoa pesa wapi?
500,000 makofi.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.